Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah. Mtume wetu ndiye aliyesimama kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu, akatutaka na sisi kwa mfano wa majlis kama haya na mangineyo tuwe ni naibu yake, tuwe ni naibu yake. Hiyo ni taklifu, lakini taklifu ya wenyewe akaitia tashrifu, na tashrifu ya wenyewe akaitia takhfifu. Kwa ajili hiyo sisi tuko katika hadhara ya Mtume iliyotupasa taklif na tashrif na takhfif. Balighu anni walau ayatan, balighu anni walau ayatan. Hapa Mtume atupa taklifu, balighu, tekelezani, ni taklifi. Lakini alipotuambia balighu anni, nitekelezani mimi, tashrifu, ametusharifisha. Ni uzito, hatuwezi, walau aya. Fajaa at-taklif wat-tashrif wat-takhfif, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yoyote alokuweko hapa alazimika kutekeleza risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam biqadri ma utiya lahu min quwa, kwa nguvu ulionayo, kwa hali ulio nyumbani kwako, barazani kwako, mbeza huyu, mbeza huyu, kwa ukiyuacho. Balighu, tekelezani taklifi, anni, nitekelezani mimi. Mtume atupa tashrifa, sisi tumtekelezea Mtume. Twaweza? Hatuwezi. Akatuwekea takhfifu walau aya. Angalia pupa la Mtume katika kutukalifisha, atusharifisha, atukhafifisha. Nani atajua kusema? Al-akh Uthman Muallim, bal Muallim Uthman, inshallah utufundishe. Sikumbuki, lakini si ajabu wanalikumbuka, sababu siku zilikuwa ni nyingi na kila tuchenda mbele twakatwa. Waman nu'ammirhu nunakisu mtekisu, tupunguka. Kitu ambacho kwamba naona ni dharura, japo kwa uchache, kizungumzwe hapa, sio kutoa maoni. Hayo yatakuja yo wenyewe yale maoni. Majlisi haya namna aliyoyaweka Al-Habib Ali Al-Habshi, alituambia hizi ni jumuu, ni mikusanyiko. Jumuu lilkhairi, ni mikusanyiko ya khairi. Fiha kullu dai yaqum, ndani yake kila mwenye kulingania husimama. Na yaonyesha tuko katika ndiye kulitekeleza neno hilo, ingawa hatukuwapata duati wote walioko hapa, lakini iwe ni mwando wa kuzingatia baadhi ya zitu. Maulid yasichelewe, hata qasaid zipangike, wala tuna nini tuzikatekate, lakini tuzipange ili duat wawe bora zaidi kwa nafasi. Sababu mwenyewe Al-Habib Ali Al-Habshi alituambia jumuu lilkhair fiha kullu da'i yaqum, kila mwenye kulingania asimame. Kwa ajili hiyo, walimu, tunayo haja tuketi turakibishe. Sisi tumeumbwa kukubali mabadiliko, yasivunde miko. Mabadiliko yasivunde miko yale yaliyowekewa. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Sisi tumeumbwa na mabadiliko. Watu walikiishi katika khema za magozi, ngozi, wakiishi kwenye ngozi, wamekuya mpaka majumba, mpaka maghorofa, mpaka ghorofa 100. Sasa ni tatawur, na haya yataka tatawur, mabadiliko, lakini yasivunde miko, na huwezekana. Hapa kuna moya lililokuwa muhimu Lataka lizungumzwe. Tumeona pazia ile, sidhani kwamba nyuma kuna masufuria na sinia kuliko kuwa tuna banati zetu au wake zetu au wanawake wamefungiwa pazia nao wapate kusikia, ikiwa sikukosea. Na hata wakiwa hawako pale, nina hakika waliokuweko yule madirisha yu watusikiza. Na wanawake wana hisia nyingi sana. Ilishuka Qur'ani tukufu, yaliyomo ndani ni ya wanaume, na wakishakuwa ni wanaume ni ile lugha inayojulikana imetanganya na wanawake. Ikija ndani ya Qur'ani, ya ayuhannas, enyi watu, ni waume na wanawake. Ikija ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni waume na wanawake. Lakini wanawake hawakukubali, walikuwa kwa Mtume si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Wakaombea Rasulullah, mbona tusikia wakitajwa dhamiri za kiume tu, sisi wanawake hatumo? Mbona hatusikii ya ayuhal mu'minatu kwa mfano, enyi mlioamini wa kike, enyi, hatusikii wanawake, tusikia wanaume tu. Yula kwa zile dhamiri zilizokuwa ndani ya Qur'ani za kusanya waume na wanawake. Lakini Mola, kama sura tulosikia hapa, kufundishwa kuzungumza na kufundishwa kujibu kwa uzuri, akawafanyia mujamala, ikashuka innal muslimina wal muslimati, mutakanni tena, wal mu'minina wal mu'minati, sijui wasaimina wasaimati walmutasaddiqina walmutasaddiqati walhafidhina furujahum walhafidhat. Sasa kwani ilikuwa yatosha kufahamishwa hizi dhamiri za kusanya mume na mke, lakini Mola kuyua kutunga watu na kuwaridhia watu. Aliswalisha Idi mtu na hakuna mikrofoni siku hizo. Wanawake wakamtuma Ummu Salama, nenda kwa Mtume mwambie amezungumza na wanaume kule ndani, sisi hatukusikia chochote huku nje na sisi tutaka kusikia. Akaja Ummu Salama akamwambia Rasulullah, wanawake wametaradhia. Mtume kwa ufupi akamwambia waambie basi wapige pazia, naja mimi kwa wanawake. Ikafungwa pazia, akaja Mtume kazungumza na wanawake, kuonesha pupa la wanawake na tabia yao. Tufahamu wao hungoja kuandiwa, sio kuandiwa ile ndege, kuanza kihuku. Ukianza wao utawaona wako mbele, bora uanze, hawakubali kushindwa. Mtume kaja akazungumza nao, kawaeleza mambo ambayo kwamba pangine kama kulikuwa kuna watu ni uthakili gani unuidi mize kuswali watu endeni zetuni, wakanena hii ilikuwa ni khairi kubwa hawa wanawake kutaradhia, sababu walioyasema yalikuwa ni muhimu sana, hayakuwa ni ya wanawake peke yao, na akawaamrisha kutoa sadaka. Basi sura walotushinda walikuwa wamekuwa kuswali Idi, na wajua tena mtu achaenda kuswali Idi hujipamba. Wakatoa dhahabu zao mashikioni, wakatoa kufu zao zifuani, wakatoa bangili zao mikononi, sadaka wakampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawashindwi. Na watu ambiao hawa wanawake naqisatu dini wa akli ni kuwaonea hawa wanawake, dini yao imepungua wala hawana akili. Si haki, hakuna kitu hiko. Wao ni matajiri, na utajiri ulitoka mwanzo kwa Sayyidatina Khadija, mwanamke wa mwanzo ambao kwamba alitupigia mifano na toka mbele alikipiga mifano. Sayyidatina Khadija alikitoa pesa akiwapa watu, alikuwa tajiri, kafanyeni kazi tutagawanya faida. Kwa ufupi, Abu Talib ami yake Mtume akamwambia, na wewe nenda kwa Khadija ukatukue pesa ufanye biashara. Akaja Sayyidatina Khadija akampa pesa. Basi kule kumuona tu Sayyidatina Khadija alikuwa amezee kukinai, smaku ilikuwa. Akampa pesa, katoka ndao zake sehemu za Shamu kufanya kazi, akamtoa na mtu wake Sayyidatina Khadija Maisara, hebu mfuate umtizame huyu mtu. Hadithi ni maarufu, tukiwa hatuijui huwa ni makosa sana, lakini alitoka Mtume kafanya biashara na Maisara amwangalia kila kifanyacho, akarudi akampa habari Sayyidatina Khadija. Kwa ajili hiyo, wanawake huko mlioko, tuwapa na nyinyi haki yenu ya kuzungumza nanyi, Na muelewe tumewatoleana kipokeo hasa cha Rabbi Salak bihurma Sayyidatina Khadija. Matakani tena Maisara alipomweleza Khadija, Sayyidatina Khadija aliyoyaona kwa Mtume, Khadija pale pale alikuwa amezikungiwa na mahaba, akawazangia ndia gani nitampata mtu huyu. Alikuwa na maulati kia kazi chake akiitwa Nafisa. Na saa nyingine ile dhiki moyo au mahaba ya kikuzidi, huwa ni lazima uzenge ndia yoyote ya mwagike upate raha ya moyo. Akamshtakia Nafisa, mimi huyu mtu nimempenda, nitampata namna gani?
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Sayyidatina Nafisa akamwambia, au kwa lugha sasa hakuna matata, nitakutilia mkononi, nitakutilia mkononi. Akaya Sayyidatina Nafisa mpaka kwa Sayyidatina Khadija, tupe habari ya biashara, tunaonesha umeendelea uzuri, umepata faida. Naam, alhamdulillah. Kamba sasa wewe mzee kwa ni mtu una uwezo, yani kwani huowi? Oa. Akamba nioe wapi? Yani sifikirie hilo. Kamba kwa nini ufikirie? Khadija yuko huyo. Khadija atanikubali mimi? Yani akavuta vuta kwa maneno mpaka ikawa ni hakika, basi wewe ni hata mimi. Je, yeye kiwa atakubali? Ile Khadija. Sayyidina Rasulullah akamwambia kiwa atakubali na mimi nitakubali, sina ndia ya kukatalia. Karudi Sayyidatina Nafisa akamwambia Sayyidatina Khadija, mtego ushashika, tushampata mtu wako tayari. Sayyidatina Khadija akamwambia basi nenda umwambie akanitake, sio kwenda zichochoroni, ende akanitake kwa watu wangu, na mahari yoyote atakayokuambiwa asijali. Waraatu Khadijatu, Khadija alimuona akangiwa na mahaba, walidhilubi fil umuri irtiyau fada'athu ila zawaji. Khadija kamuita mtume ndoni yowe, wama ahsana ma yablughu almuna aladhkiyau. Wekevu huvuna bwana, wekevu huvuna. Akaya, yani tulitakalo ni kwamba Khadija aliolewa na Sayyidina Rasulullah, na badala, sio badala, alipokotoka nyuma yeye hutoa, akazidi kutoa, alitoa mali yake yote, akashikana na mtumi, na mtumi mebanwa katika wakati walikuwa hula nyasi, wamefungiwa za kula, na Sayyidatina Khadija akatoa mali yake yote yakamalizika, na yeye mpaka akawa amebadilika rangi ya mwili kwa kula manyasi. Huyo mwanamke hakukaa nyuma. Mwanamke una akili. Mtume aliingia Maka akapingwa katika kufanya umra. Makureshi akamwambia hungii sasa, nenda zako mwakani, ukia utakuwa hapa tena, ukia siku fulani tuzikimalizika utoke urudi zako Maka kwao. Mtume kwa hadithi ndefu akakubali hata kizita. Ikawa sasa ile umra haikuwa kisheria, utafanya tahallul, utatinja, utachinja ile hadi ule mnyama. Mtume kaambia maswahaba, sasa mimi nimekubali suluhu, tutakuwa mwakani, kila mmoja atinde. Maswahaba wakawa hawataki, kila mmoja ameshangaa, jamani tindeni, hawataki, hawataki. Mtume akaja kwa mkewe Ummu Salama akamwambia, umewaona watu wangu hawataki kunisikiza? Ummu Salama akamwambia Mtume, ya Rasulullah, usifanye haraka, hawa watu wametoka Madina, waona tuingia Maka, kuna vijana zao hapa, kuna watu wao, kuna waona wataingia Maka, waone watu wao, leo wawe hawataingia, si rahisi kuwa watatinda. Sasa Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, inuka wewe utinde, na wao hawana budi watatinda. Angalia shauri hilo. Akaya Mtume katinda, maswahaba kisa kuwaona Mtume imetinda, kwa hakuna budi tena, na wao wakatinda. Akawa Ummu Salama ameokoa kitendo ambacho kwamba chalikuwa kimewafanya maswahaba wote hawataki kumsikiza Mtume. Kwa ajili hiyo wanawake, Hafidh Ibrahim alituambia al-ummu madrasatun, mama ndiyo chuo cha kwanza. Idha a'adadtaha a'adadta shaban tayyib al-a'raqi, ukimwandalia mama basi wewe utatoa shab, utatoa wananchi wa kikweli kweli. Lakini maal asaf leo mama aweza kufanya kazi hiyo? Lazima tuwe wa kweli. Tumeshindwa na ni shida Kuondosha ushindi tulioshindwa na hawa waliotuingilia. Kwa hiyo mwanamke hufanya kazi na hafanyi kazi, hafanyi kazi na hufanya kazi. Itamkinika vipi dhidani itamiani? Hafanyi kazi lakini hufanya kazi nyumbani kwake, kuangalia watoto wake. Leo mume leo atamwambia mkewe, bwana, mimi nimekuoa sikukuoa ufanye kazi bwana, keti nyumbani. Atakwambia sawa, mimi hupata laki shilingi kwa mwezi, utanipatia angalau 50,000, nitaata kazi. Huna. Mwanamke hufanya kazi na Mola amepitisha, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin wa untha lirijali nasib walinisai nasib. Utaziona aya kadha wa kadha zampa mwanamke haki yake, lakini hazifanani. Hiki cha kufanana ndicho chaleta taabu. Qur'ani imetuambia wanawake wana haki kama ile haki yao kwetu sisi, na sisi tuna haki tuwafanyie. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Sayyidina Abdullah bin Abbas alikisema, mimi hujipamba kumpambia mke wangu kama sura yeye ajipambao kunipambia mimi. Tayib, tuseme hivi, Sayyidina Abdullah bin Abbas alikitia rangi za mdomo? Si pambo? Kuna pambo la kike, kuna pambo la kiume, kuna kazi ya kiume, kuna hela naambia umepata kumuona mwanamke baharia? Hata atauweza hii ya wanaume, na kuna kazi ya wanawake. Na Qur'ani ikatuwekea nidhamu zaitwa qarar, uamuzi. Ilamu annama alhayati dunya la'ibun, la'ibun moja hiyo, walahu ya pili, wazina ya tatu, watafakhuru, watakathuru. Ngapi hizo? Tano. Leo ulimwengu wa sasa tufahamuni, haya mambo ya nursery school yote yameshabatilishwa huko, ndio na sisi tutafuata, lakini hatuhisi kwamba Qur'ani ilipotuambia i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun, Mtume tuambia la'ib waladaka saba, cheza na mtoto wako miaka 7. Wewe mama baki nyumbani na mtoto wako miaka 7, awe aona aliyeko nyumbani, asikie lugha ya mama. Mama amemtukua miezi 9 au amemzaa, ambeba kusudi kijana asikia kwa mamake. Kiwa hatuelewi, tuelewe kwamba miujiza ya Qur'ani imetufahamisha kwamba kijana mwanzo huanza kusikia. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Kwanza kijana husikia. Wenye kutuambia labda akisikia miezi 3 tu au 5 huwa akisikia sauti, kisha akizaliwa uketi ndo akaona, kisha na moyo ukashika. Na hii ni miujiza ya Qur'ani, na ziko aya zote zimekuwa namna hiyo. Innal basara was-sam'a wal fuada ulaika kana kullu ulaika kana mas'ula. Mama anaposhtaki, mimi nikilala usiku kijana huniadhibisha, huwataka kusikia sauti ule kijana tumboni. Miaka 7 cheza na kijana, na miaka 7 ashakuwa barobaro, na miaka 7 na miaka 7 mpaka miaka 35. Nidhamu ya Qur'ani yataka ipitiwe kwa makini zitu hizi, lakini yako wapi twaweza kurudisha? Kwa ajili hiyo mama mlioko hoko, nyinyi ni madrasa, simamani kwa kadiri tutakavyokuweza na namna mtakayokuweza, mtulelee vijana zetu. Hiyo ndio kazi kubwa. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri inshallah, ajalie majlisi haya yaliyopambika kwa khushu'i na khudhu'i, na tumelewa.
Ya Rabbi ya Karim. Ya Rab. Ya Rab. Allah.
Kila watu wana ulevi wao, kila watu wana lela wao. Ahlu Leila wala a'ni biha al-Amiria, sio lela wa Kiiraqi, lela wetu ni Sayyidina Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa
Huu ndiye lela wetu sisi, tumuimba na tembo letu ni hili, tupende tuize, tumekwenda Rama.
Naam.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima.